Darsa yetu ya jana ya juzi, kama mnavyojua, juzi ndio jana tukuwepo, leo ndio tunaendelea. Tulikuwa tuko katika masala ya kueleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakutamka lile neno walilomzulia Makuraishi kwamba Mtume hajawatajapo masanamu kwa vizuri ila mara ile, na Makuraishi kwamba walifurahika sana, walisujudu, wakasujudu na waumini wengine, na Mtume naye pia maneno yale aliyatamka. Tumesema maneno hayo ni batil, japo kuwa katika vitabu vingine vya tafsiri yametajwa hayo na yamekubalika hayo, lakini hadithi zilizopo si sahihi. Hadithi zilizopo kwamba Mtume naye kasema si sahihi. Sema tu kwamba Mtume masomo yake alikuwa ana vinyamavu, akisoma ananyamaza. Sasa ilipokuja ile Suratun Najmi, afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra, wale walifurahika wakasujudu. Wao walisema tilkal gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Mtume hakusema maneno haya, ni muhali. Mtume ni maasum, atasemaje maneno ya kikafiri? Na katika mwisho inakataa vile vile, in hiya illa asmaun sammaitumuha. Lakini Waislamu, lakini wafasiri wengine wafanya nini? Wameteleza. Kwa hivyo mtu akiangalia vitabu vya tafsiri nyingine wataona hivyo, lakini vitabu vya muhakikina wamekataa wote hadithi ile, japokuwa alikuwa inatoka kwa Ibn Abbas, lakini kwa riwaya ya Kalbi, huwa riwaya ya Kalbi haikubaliki ikitoka kwa Ibn Abbas, au riwaya ya Tawus. Ikiwa Ibn Abbas ana wanafunzi wengi wakubwa wazuri, lakini Tawus na Kalbi hakubaliki. Sio, mmenielewa vizuri? Kwa nini asipokee mwanafunzi yoyote wa Ibn Abbas ila Kalbi? Tumeelewana vizuri. Kwa hivyo hadithi ile hakuna. Mnaweza mkasikia pengine katika darasa nyingine kwa watu wengine, lakini jueni kwamba hadithi hizo ni za uongo. Mwenye Mtume hawezi kutamka jambo ambalo silo. Tumeelewana vizuri. Haya, leo tunakwenda hapa. Mwenyezi Mungu Jalla waala anatuambia maneno haya, almulku yaumaidhin alhaq, ufalme siku hiyo ya Kiyama, lillah, ni wa Mwenyezi Mungu. Almulku, ufalme wa kweli, ufalme kwa ujumla wake, yaumaidhin, siku ya Kiyama, lillahi, ni wa kweli, ni wa Mwenyezi Mungu. Ufalme siku ya Kiyama ni wa Mungu tu. Kwa sababu gani? Manake amelitahasi. Kwa sababu katika dunia watu wengi huitwa wafalme, falme fulani, kingi fulani, kingi fulani, lakini siku ya akhera hakuna mfalme, ni Allah peke yake. Na Mwenyezi Mungu viumbe wote watakapohudhuria atasema limanil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani leo? La mujiba, hakuna mwenye kujibu. Kisha atasema lillahi alwahidi alqahhar, ni wa Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja mwenye nguvu. Lakini hapo falme ni wengi tu, utasikia kingi fulani, kingi fulani, kingi fulani, falme fulani, falme fulani. Sawa, majina wameyachukua hayo, lakini siku ya Kiyama mfalme ni mmoja tu, naye ni Allah. Narudia tena, katika ulimwengu kuna wafalme wengi wa viumbe, siku ya Kiyama hakuna. Jina la ufalme siku ya Kiyama ni la Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa nini kutajwa ufalme ni wa Mungu siku hiyo? Kwa sababu yule mfalme ndiye anayehukumu kati ya viumbe. Mfalme ndiye anayehukumu, mfalme ndiye anayetazamwa kwa kila jambo.
Nchi ikiwa nzuri atizamaye ni mfalme, nchi ikiwa mbaya anayetizama ni mfalme. Ima mfalme atatizamwa kwa vizuri au mfalme atatizamwa kwa vibaya. Kwa hivyo mfalme ndiye mwenye kuhukumu mambo, ndiye mwenye sulta ya mambo. Na kama mnavyoona tunaposwali, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki au maliki, maana panasoma vira viwili, ni maliki au maliki. Na uzuri rakaa ya kwanza usome maliki yaumiddin, rakaa ya pili useme maliki yaumiddin, manake mwenye kumiliki siku ya kiyama, au maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya kiyama. Tunaposoma hapa, tunaposwalishwa, tutamsikia imamu anasema maliki au maliki yaumiddin, yeye ndiye mfalme siku ya malipo. Hapa hapa katika swala kila siku mara tano, bal zaidi ya mara tano, manake asubuhi 2, adhuhuri 4, alasri 4, magharibi 3, isha 4. Mnaambiwa tu Mwenyezi Mungu ndiye maliki yaumiddin, ili mjue hivyo kwamba hakuna mtawala siku ya kiyama ila ni yeye. Hapa kila mmoja anajipa majina yake. Hata kina Firauna pia alisema wao ndio miungu, na wengine pia. Almulku yaumaidhin alhaqu lirrahman, Mwenyezi Mungu anasema mahali kwingine, ufalme siku ya kiyama wa haki lirrahman, ni wa Mwenyezi Mungu mrehemevu mno. Siku ya kiyama ufalme ni wa Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye sifa yake ni mrehemevu mno. Vile vile walahu almulku yauma yunfakhu fi sur, ufalme ni wake siku kutakapopulizwa parapanda, ni yeye tu. Na aya nyingine zisizokuwa hizi zinaeleza kwamba ufalme siku ya kiyama ni wa mmoja tu basi, watu wote, hata mfalme atawale dunia nzima kama kina Namrud, kina Dhulqarnain. Maanake watawala wakubwa walikuwa ni Namrud na Dhulqarnaini na Suleiman, au sivyo? Nani tena mwingine? Wanne tu wafalme wakubwa duniani, wa wanne tu hao ndio waliotawala dunia kabisa. Lakini pamoja na hivyo wote mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa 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 sawa, na kwa sababu yeye ndiye mwenye hukumu ndio akasema almulku yaumaidhin lillah. Wewe na mfalme, mfalme aliye mfalme anayejitapa wa nchi kubwa, mtakuwa sawa sawa katika hukumu. Na ukiwa matendo yako ni mema, utamwacha kule, wewe utakuwa mahala kwingine pazuri zaidi kuliko yeye, tegemea na matendo. Almulku yaumaidhin lillah yahkumu bainahum jalla waala, Mwenyezi Mungu atahukumu kati ya viumbe wote walivyoanza mpaka watakapoishilia watahukumiwa na Mwenyezi Mungu, sababu wote watu watafufuliwa sawa sawa, hufatan uratan ghurla, watafufuliwa hawana viatu, wako tuputupu, wanaume ni vile vile hawajatairiwa. Hivyo watu watakapofufuliwa, watu watakapotoka katika makaburi watatoka hali hiyo tupu tupu, hawana viatu. Wanaume wako katika hali yao ya kimaumbile. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, hapo ndipo alipomuuliza mume wake ambaye ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, si watu wataangaliana? Watu manake wakiwa wanaume, wanawake, watu wote watafufuliwa tupu tupu, watu si watatizamana kuangaliana tupu. Mtume akamwambia, wewe acha wewe, jambo ni kubwa zaidi kuliko hivyo unavyodhania. Hiyo nafasi ya kuangaliana utaipata. Angalia tu linatokea jambo dogo hapa duniani, inaweza kutokea mtetemeko, wachilia mbali fadhaa fulani, kila mmoja rabi rabi nafsi. Itakuwa siku hiyo ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni siku ambayo ni siku ya aina yake. Inna zalzalata saa shay'un adhim, mtikisiko wa Kiyama ni mkubwa, jambo kubwa.
Mtu atasahau mtoto anayemnyonyesha. Watadhau kullu dhati hamlin hamlaha, mwenye mimba atazaa. Watara nnasa sukara, utaona watu kana kwamba wamelewa. Wama hum bisukara, hawakulewa. Walakinna adhab Allahi shadid, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Nafasi ya kuangaliana iko wapi? Hakuna. Yahkumu bainahum, atahukumu kati yao. Mwenyezi Mungu Jalla waala atahukumu. Kwa hivyo jambo lolote hapa duniani utakavyoliona mtu akikudhulumu, hakimuna huwa Allah, utakwenda kupata mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hivyo mtu atahadhari na dhulma, kama nilivyoeleza na ninavyoeleza mara nyingi, dhulma ni kitu kibaya. Hakuna dhulma kwa mtu yoyote, haifai dhulma. Haifai dhulma kwa kiongozi wa aina yoyote kumdhulumu raia, wala raia kumdhulumu mtawala, wa haluma jarra. Watu wote wanatakiwa wawe sawasawa. Ndio Mtume salawatullahi alayhi wasalamu alikuwa husema, siku moja aliondoa mpaka nguo yake akasema, auqidni, lipa kisasi. Alimfanyia mtu, alimpiga kidogo, alikuwa amekwenda nyuma ya swafu, akampiga kidogo, akamwambia aujatani ya Rasulullah, umeniumiza. Basi Mtume akamwambia, ha, basi na wewe nipiga. Sema hapana, mimi nataka labda wewe uondoe hiyo nguo yako. Basi alitaka tu kwamba yeye amvae tu Mtume ili ngozi yake ivagaane na ngozi ya Mtume basi. Na Mtume hilo alilifanya. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, uadilifu wa aina gani? Uislamu ni uadilifu, Uislamu ni kitu kizuri. Kwa hivyo haifai mtu kudhulumu kwa sababu yoyote ile iwayo. Tumefahamiana vizuri? Haya, falladhina amanu, wale ambao walioamini, waliomwamini Mwenyezi Mungu Jalla waala, walioamini imani ya kihakika, waamilu salihat, na wakafanya matendo yaliyo mema, fi jannati naim, wataingia katika pepo iliyo na neema. Allahumma ja'alna minhum ya Rabbi. Falladhina amanu, waliomwamini Mwenyezi Mungu. Sio kumwamini Mungu kusema mimi muamini Mungu tu, hapana. Manake na utende matendo mema. Manake iman ipatikane kwa moyo, lakini ifasiriwe ni matendo. Ikiwa imani yako iko moyoni haikufasiriwa kwa matendo, haitwi imanu sadiq. Hiyo si imani ya kweli, hiyo ni imani ya uongo. Tumefahamiana zuri. Na tunaposoma mukaddima wa Qur'ani baada ya hamdala, Mwenyezi Mungu alipofungua kitabu chake, Alif Lam Mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan alladhina wanaona yu'minuna bilghaib. Maana ndio qimmatul iman kubwa katika imani ni kumwamini Mungu kwa ghaibu. Alladhina yu'minuna bilghaib, kumwamini Mungu kwa umbali, humuoni kwa macho, humnusi kwa pua, hawasi alkhams zote hazifiki kwa Mungu. Unaamini kwamba yuko Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni Qadir, Mwenyezi Mungu ni Razzaq, Mwenyezi Mungu yuhyi, Mwenyezi Mungu yumit, wa halumma jarra. Bas dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, mwenye kuamini, wa yuqimuna as-sala wa mimma razaqnahum yunfiqun, bas wa halumma jarra, kama hivyo, kama tutakavyosoma katika sura ya mbele baada ya hii, Mungu akitufikisha. Falladhina amanu, wale walioamini, wa amilu salihat, na wakafanya matendo yaliyo mema, fi jannati naim, watakuwa katika pepo yenye neema. Allahumma ja'alna minhum, ya Rabbi, tujalie tuwe katika hao wenye walioamini na kutenda matendo mema. Haya, manake hiyo pepo ni kama tunavyosema kila siku, ma la ainun ra'at wala udhunun samia wala khatara ala qalbi bashar. Pepo ya Mwenyezi Mungu hakuna jicho liliona. Maanake pengine mtu atakwenda katika mahoteli makubwa au manyumba ya mawafalme, ataona mambo ya ajabu. Manake ukiingia yale majumba Makubwa, mahoteli makubwa, utaona ajabu wewe. Utaona katika kila kipembe kama hivi, utaona kuna matunda aina kwa aina. Ukiingia katika chumba kule utakuta kuna mafiriji, kuna kila kitu umewekewa matunda, umewekewa vinywewa kadha wa kadha mle ndani. Kama unataka kupika kama namna ya kila namna ya vipishi viko kule, japokuwa utaletewa chakula, lakini una khiari we mwenyewe kufanya kule. Mambo ni makubwa sana, mambo ya ajabu. Ukenda katika ile mesi utakuta vyakula hujavionapo wewe katika 5 stars zile kubwa, 5 stars za kikweli kweli. Lakini uko akhera, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kila jinsi ya matunda, na matunda ya huko si kama ya huku, kwa sababu kwanza chakula chakule ukila wendi chooni. Ala, una habari mzee Kunga, hapo unapokula hutoona raha hata kama chakula ni cha namna gani, mpaka uende haja. Ni kweli si kweli? Huko uendi haja, utakula kila unachokitaka, huendi haja, huendi haja ndogo wala haja kubwa, ni vitamini tupu, hakuna mashudu. Angalia mambo ya Mungu. Manake mtu kule kwenda chooni, kwenda haja ni udhalili na udhaifu. Mwenyezi Mungu anakudhihirishia wewe mwanadamu kwamba ni dhalili. Manake wewe mnyonge kabisa wa dunia unakwenda haja uendi, unakwenda sio? Na mfalme anakwenda. Unaona, mfalme, mfalme wa falme, vyakula vinapimwa, vyakula vinakuwa katika standard nzuri, lakini anakwenda haja haendi, anakwenda. Unapotokwa ni jasho kule, basi jasho lako ni harfu ya miski, sio jasho hili. Kwa hivyo ndio vyakula vya kule, fawakiha vya aina kwa aina, nyama za aina kwa aina. Lakini bila shaka majuzi nilisema zote hizo, kisha mwisho wake nini? Lakini nimesema neema kubwa ya akhera si hivyo, sio vitu hivyo. Neema kubwa ya akhera ni pale atakapodhihiri Mwenyezi Mungu Jalla waala, atawapeni kila mnachokitaka na msichokijua. Kisha baada yake, hina yatajalla Rabbul Izza liibadihi, pindi atakapodhihiri Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa waja wake, hapo sasa ndio mtaona kitu cha ajabu, mtaona kitu ani zile roho jinsi zitakavyofurahika ni ajabu ya Rahmani. Mungu atawaambia, je, mna ziada? Hapana. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Namna hiyo. Hiyo ndio imani ya ahlus sunnati wal jamaa. Tukiacha imani za watu wengine kwamba Mwenyezi Mungu hataonekana akhera, hizo ni imani zao. Lakini imani ya ahlus sunnati wal jamaa iliyojengewa kwa Qur'an na iliyojengewa kwa sunna iko, innakum satarauna rabbakum yawma alqiyama kama tarauna alqamara lailata albadr. Mtume anasema nyinyi mtamuona Mungu wenu siku ya Kiyama kama mnavyouona mwezi usiku wa 13, 14, 15, 20, 13, 14, 15, si umekamilika mwezi? Ndivyo mtakavyomuona Mungu. Namna gani? Bila kaifin wala inhisar, namna hiyo. Haya, walladhina kafaru, waliomkanusha Mwenyezi Mungu Jalla waala, hao waliomkanusha Mwenyezi Mungu Jalla waala, wakadhabu biayatina, na wakakanusha aya zetu, faulaika lahum adhabu muhin, wao watapata adhabu ya kukhizika, watapata adhabu ya kukhizika. Hao watahizika adhabu watakayopata, watapata adhabu ya kufedhehesha, manake ya kukhizika. Watapata adhabu mbaya, manake vitu watakavyokula ni vitu watakula, watapewa vyakula, watapewa vinywewa, lakini vinywewa gani? Kalmuhli, kama rojorojo la shaba, yashwil wujuha, linaparuza nyuso kabla halijakufikia wewe. Manake vile umelichukua lile bakuli huku, basi uso huku unaparuzika.
Kabla hujalitia, na lazima ulinywe, kwa sababu ile hali ya mwili ina kiu, lakini unapewa rojo rojo la shaba lanywika. Faqata'at am'aahum, linakata chango zake, chango zao zinakatika, lakini unywe. Adhabu kali kabisa zitakazokuwa siku hiyo. Wachilia mbali ile adhabu ya moto, vile vinywa vyake ni adhabu, vyakula vyake ni adhabu, wa haluma jarra. Kwa hivyo watu wanatakikana masiku kama haya, masiku ya mwezi huu wa Kiramadhani, mtu aamke katika usingizi wake, ayawache ya kuyawacha, ili aweze kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutaka maghfira kwake. Lazima umwabudu Mwenyezi Mungu na utake maghfira kwake. Haya, tumeelewana vizuri eh? Tunaeleza kwa ufupi ufupi. Walladhina hajaru fi sabilillah thumma kutilu au matu la yarzuqannahumullahu rizqan hasana wa inna Allaha lahuwa khairur raziqin jalla wa ala. Asema Mwenyezi Mungu, walladhina hajaru, na wale waliohama. Kwanza hapa hijra hii ya kwanza ni hijra ya Maka, manake nilieleza hapa hijra ni ngapi? Ni mbili. Ni hijra kwanza ya Maka kwenda Habasha. Hijra ya pili ni kutoka Maka kwenda wapi? Kwenda Madina. Hijra ya kwanza kutoka Maka moja kwa moja unakwenda Habasha, kwa sababu Mtume ndiye alielekeza walipokuwa wanateswa sana Waislamu, akamwambia mwaonaje nyinyi mwende Habasha, huko kuna mtawala hadhulumu mtu, nendeni huko. Hapa Habasha hapa ni kunaitwa Ethiopia eh? Basi walikwenda kule, japokuwa kuna baadhi ya haswa ulama, baadhi ya ulama wa Kisudani wanadai kwamba hapana, Mtume hakwenda Habasha, wale maswahaba wakwenda Habasha, ule mto walioupita pale ni wa kule Sudani. Si kweli maneno hayo, ni maneno hayo wanasema baadhi, lakini yamevunjika nguvu, mpaka yamevunjika nguvu kabisa. Ni kwenda Habasha. Hii ni kauli iliyo na nguvu kabisa, sababu Uislamu ulifika Habasha au Afrika kabla hujafika Madina. Ulipotoka Maka ulikwenda Habasha. Hii hijra ya kwanza. Hijra ya pili ni kutoka Maka kwenda wapi? Kwenda Madina. Sasa hizo ni hijra ambazo zinaeleweka. Mwenyezi Mungu akisema wale waliohama katika njia ya Mwenyezi Mungu, maanake wamehama, lakini hata katika kule kwenda, aliyehama kwenda Maka, kwenda Madina, pia kuna wengine walihama kwa agharadhi, kwa matakwa mengine, kama yule nani anaitwaje? Naam, Ummu Qais. Yeye alihama, alikuwa anamtafuta, kuna mke amekwenda kule, basi muhajiru Ummi Qais, alikwenda kumtafuta Ummi Qais. Sasa lile haliingii lile, kwa sababu unajua katika mambo ya watu wengi kuondoka, kila mmoja wakati mwingine anaondoka kwa dhamira yake anayojua yeye mwenyewe. Wale ambao waliondoka kwa matamanio yao ya kidunia wale hawaingii, japo kwa walihama, lakini hawaingii kwa sababu matamanio yao walikuwa yule mtu alihama kwa ajili ya kwenda kumfuata Ummu Qaisi, hayuko, hayumo. Mtu aliyehama kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kuteswa huku, hafanyi ibada inavyotakikana, akahama, kama kina Suhaibu Rumi. Suhaibu Rumi walihama, walinyang'anywa mali zao zote zote. Suhaibu Rumi alinyang'anywa kila chake, akasema haya chukueni. Yeye akahama kwenda Madina, na wengine na wengine. Watu wengi walihama, wamenyang'anywa kila kitu. Maanake wale Makureishi sema haondoki mtu hapa na kitu cha hapa. Walikubali wao.
Kina Abdurrahman bin Auf alikuwa matajiri, hawakuondoka na kitu, walikwenda lillahi taala namna hiyo, kwa ajili ya Mungu na mtume tu basi. Sasa ndio Mwenyezi Mungu asema wale ambao wamehama katika njia ya Mwenyezi Mungu, thumma kutilu, kisha wakauawa. Walihama wakaenda huko wakauliwa, au matu, au wakafa katika vitanda. Ima waliuliwa au walikwenda wakafa katika furushihim, katika vitanda vyao. Wote hao la yarzuqannahumullah, Mwenyezi Mungu atawaruzuku watu hao rizqan hasana, riziki iliyo nzuri. Tumefahamiana zuri. Waliohama kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, kisha wakauawa kwa ajili ya Mungu au wakafa vitandani, lakini alihama yeye, la yarzuqannahumullahu, Mwenyezi Mungu atawaruzuku watu hao rizqan hasana, riziki iliyo nzuri. Haya, sasa Mwenyezi Mungu Jalla waala atawapa mambo mazuri hawa waumini hawa kwa sababu ya kule kukubali kwao kuhama, kuacha vyao, kuacha mazoea nchi waliozoea, wakahama. Mwenyezi Mungu atawapa riziki nzuri. Riziki hiyo ni riziki ya pepo, watapata pepo. Na ni kama nilivyoeleza nyuma, sina haja kueleza tena. Pepo usiulize yaliyoko ndani, na mwisho wake nimesema ni kuona nani? Rabbul Izza Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu Mungu huko wao tu ndio watakaomuona. Makafiri nimesema hawatomuona Mungu kwa sababu hali zao si za kumuona Mungu, kwa sababu hali zao ni hizi hizi za duniani. Lakini wewe utakapokwenda akhera hali yako itabadilika, wale hali yao itakuwa ni hii hii. Mwenyezi Mungu atawaruzuku riziki nzuri, na riziki hiyo ni kuingia peponi. Basi ukiingia peponi uko katika amani, uko katika salama, uko katika kila jambo ambalo ni kheri unalitamani ndani ya nafsi yako. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, wa inna Allaha, na hakika ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, la huwa khairur raziqin, yeye Mwenyezi Mungu ndiye bora wa wenye kuruzuku, ndiye bora wa wenye kutoa riziki. Anayetoa riziki ni nani? Ni Allah. Yeye ndiye bora wa kutoa riziki. Hakuna mwenye kutoa riziki, hakuna mwenye kutoa riziki. Anayetoa riziki ni Mungu tu. Japokuwa nafsi ya mwanadamu anaona fulani ndiye kanipa kazi, hapana, ni Mungu ndiye aliyekukadiria upate. Kwa hivyo yule fulani alikuwa hana budi, lazima atoe ile jambo. Mungu ndiye anayetoa riziki. Sema kam qawiyin qawiyin fi taqallubihi, ni wangapi walio na nguvu katika kwenda huku na huku, riziki imewapotea, riziki hawana. Na kuna wangapi watu wajinga hawapambanui kushoto na kulia, riziki wanayo kubwa. Hadha alladhi taraka al-awhama hairatan wa sayyara al-alima an-nihrira zindiqa. Haya ndio yaliwafanya hadha alladhi, haya ndio ambao ameacha akili zimeteshewa na zimefanya mpaka yule mwalimu hodari au yule shekhe hodari kwa zindiki. Kuna fulani bwana ana riziki nyingi, mimi shekhe mkubwa na nini sina riziki, namna hiyo yakamfanyawe zindiki. Sasa asisimame katika makamu ya ilmu yake, anasimama katika kuwafurahisha mahala ambapo hapafai kumfurahisha mtu, lakini anasimama kumfurahisha. Hadha alladhi taraka al-awhama hairatan wa sayyara al-alima an-nihrira zindiqa. Namna hiyo watu wengi wamekuwa ni zanadiq kwa sababu ya riziki. Anhum munharif, riziki inawaepuka, afanye nini sasa? Anakuwa zindiki. Tumeelewana vizuri?
Lakini mtu lazima aamini kwamba riziki anayetoa ni Mungu, hakuna mwenye kutoa riziki, hakuna. Kwa sababu yule Mwenyezi Mungu Jalla waala, pia riziki yako ikimalizika basi, hata kama na riziki yako ni ile ambayo wewe umeitumia ndio riziki yako. Kwa mfano mtu ana mabilioni, ile si riziki yake. Riziki yake ni ile ambayo yeye mwenyewe ameitumia, ndio riziki yake. Ile riziki ya watu wengine ile. Riziki yako ni ile ambayo wewe umeitumia, lakini riziki nyingine hapana, ile si ya kwako. Tumeelewana vizuri? Haya, la yudkhilannahu, Mwenyezi Mungu asema atawatia watu hao hawa muhajirin waliohama wenye kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, atawatia. La yudkhilannahum, atawatia tena kwa taakidat, mudkhalan, mahala pa kuingia. Ndio mudkhalan, mahala yardaunahu, mahala pazuri, yardaunahu, watakaporidhia. La yudkhilannahum la yudkhilannahum, atawatia hao watu waliowema waliohama wakaacha vya kwao wakapiga, yamemtokea. Thumma bughiya, ndio thumma bughiya alaihi, kisha akafanyiwa jeuri zaidi ya hapo. Yeye amejilipiza kisasi cha vile alivyofanywa, lakini kisha mtu akamfanyia ujeuri zaidi. La yansurannahu Allah, Mwenyezi Mungu atamnusuru huyo, kwa sababu mtu akikuonea, basi mtu kwa mfano amekuonea, kama tuna Mwenyezi Mungu anavyosema, wala man intasara ba'da dhulm, yoyote mwenye kujinusuru baada ya kudhulumiwa, faulaika ma alaihim min sabil, watu wao hawana lawama wakijinusuru. Mtu amekutukana na wewe ukamtukana vile vile alivyokutukana, huna lawama. Innama sabilu ala alladhina yadhlimuna nnas, lawama ni kwa wale wanaodhulumu watu. Sasa mtu kakutukana ukamjibu, lakini yeye akakufanyia ufedhuli zaidi ya ule, la yansurannahu Allah, Mwenyezi Mungu sasa hapo atamnusuru mtu yule. Ameona kwamba yule amefanya kibri, kwa hivyo Mwenyezi Mungu ataliingilia lile jambo amnusuru. Lakini ni kwamba ukidhulumiwa ni lazima ujitetee. Kwa mfano, utakwenda katika mahakama ujitetee katika dhulma ile. Hutosema mtu kwamba kakudhulumu kitu chako useme hapana, unakwenda kukitetea. Sasa unakitetea, lakini anafanya ujeuri zaidi. Mwenyezi Mungu Jalla waala atakupa msaada wake sasa. Lakini ukidhulumiwa na wewe jitetee. Tumeeleza hapa kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala kama sikuweka ili jambo la watu kujitetea, mahekalu yangelivunjwa, misikiti yangelivunjwa, makanisa yangelivunjwa katika aya, katika sura hii. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka kwamba kila anayedhulumiwa ajitetee. Kwa hivyo ni kwamba Waislamu lazima wajitetee kwa misikiti yao, Wakristo lazima wajitetee kwa makanisa yao, Wahindu lazima wajitetee kwa matemples yao, wahaluma jara, kwa mahekalu yao, namna hiyo. Sasa mtu umejitetea, anafanya zaidi, la yansurannahu Allah, Mwenyezi Mungu atamnusuru. Tumeelewana vizuri eh? Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu la afuwun ghafur, ni mwenye kufuta. La afuwun ni mwenye kufuta, ghafur ni msamehevu mno. La afuwun ni mwenye kufuta, ghafur ni msehemevu mno. Maanake mwenye kuwafutia Waislamu madhambi yao, na ni ghafur, Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kuwasamehe Waislamu. Nao Katika miezi mitukufu na wao wanaweza wakapigana wakiwa watadhulumiwa katika miezi mitukufu, japokuwa imekatazwa miezi hiyo kufanya nini, watu kupigana namna hiyo. Tumeelewana vizuri? Haya, dhalika, hivyo jambo lilivyo ni kwamba bi anna Allaha, uwezo wa Mwenyezi Mungu Jalla waala, bi anna Allaha, ni kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala yuliju laila, huutia usiku, fi nahari, katika mchana. Bi anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala yuliju laila, huutia usiku, fi nahari, katika mchana, wa yuliju nahara, na anautia mchana, fi laili, katika usiku. Wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu samiun alim, ni msiki ndio samiun basir, yeye ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Haya, kuna kauli hapa katika Suratul Luqman, Mwenyezi Mungu anaeleza kama hivi hivi. Hapa pana maana mawili. Kauli ya mufassiruna wengi, anatia kila kimoja katika usiku na mchana kwa kingine, nao ni kutia sehemu katika usiku kuitia katika mchana. Kwa hivyo mchana unakuwa unarefuka, na kuitia sehemu katika usiku katika mchana, kwa hivyo usiku nao utakuwa unarefuka. Haya ni mambo ya kaskazi na nini, kusi na kaskazi. Wakati wa kusi kama sikosei, mchana, wakati wa kaskazi mchana unarefuka, au sivyo? Wakati wa kusi na usiku unakuwa mdogo. Kwa hivyo ndio kwamba usiku sasa ameutia katika mchana na mchana ameutia katika usiku. Katika nchi nyingine hasa ukienda utaliona wazi. Hivi sasa kwa mfano sasa katika somo inaanza saa ngapi? Naam, walimu, somo inaanza saa ngapi?
11
Naam, wasemaje?
11 na dakika 9,
Saa 11 katika sheria.
dakika kama 9 baada ya tuluu alfajr,
Naam,
baada ya tuluu alfajr
wasemaje?
inaanza baada ya tuluu alfajr, yaani hapo kwetu saa 11 na dakika 9 hivi.
Manake kisheria alfajiri inaingia, inaanza alkhaitu alabyadu min alkhaiti alaswadi min alfajr. Alfajiri inaingia hapo. Ule utandu mweusi unapoondoka ukaja utandu mweupe, tumefahamiana vizuri pale, alfajiri ndio inaingia. Sababu alfajiri ni ngapi? Alfajiri ni mbili. Kuna alfajru alkadhib na alfajru sadiq. Kuna alfajiri ya kweli na alfajiri ya uongo. Alfajiri ya uongo inakuja usiku, usiku wa manane, utaona hali kuna mweka kabisa, basi unaweza ukahadalika ukaona tayari kumeshakucha, unatoka, kumbe bado. Baada yake huja giza au kiza kinene kabisa. Kama umetoka pengine unakwenda safari, utakuta kiza kinakuja kinene kabisa. Ile ni alfajrul kadhib. Ndio wenyewe Waarabu wanasema la tahkum bi awwali ma tarahu sidqa fa awwalul fajri fajrun kadhubu. Usihukumu kwa kile unachoambiwa mwanzo. Wewe mtu kakwambia hivi hivi ani kweli? Fa awwalul fajri fajrun kadhubu, alfajri ya kwanza ni alfajri ya uongo. Tumefahamiana? Manake usiwe kama askari. Askari yule mtu akimletea habari basi anakwenda kushikwa tu, akatoa katika sero, kumbe yule ni muongo. Tumeelewana vizuri eh? Lakini serikali inakwenda kwa nini? Kwa amri fulani, bwana kafanya fujo kule. Haya, mara unaona gari hapa kabisa linakuja fujo, kumbe hakuna fujo, ni yule tu kenda mwanzo. La tahkum bi awwali ma tarahu sidqa, usihukumu kwa cha kwanza unachokiona kwamba ni ukweli. Fa awwalul fajri fajrun kadhubu, Alfajiri ya kwanza ni alfajiri ya nini? Ya uongo. Naam, ndivyo mzee Muhammad eh? Kwa hivyo askari sivyo wanavyofanya, unawapelekea habari, bwana kuna kikundi kina fujo huko na nini. Utaiona gari. Wanaweza kudhuriwa watu bila sababu. Ile ni alfajiri ya kwanza, ile fajrun kadhubu. Watu wakifika kule, kumbe habari ile hakuna. Ndio Mtume salawatullahi alayhi wasalamu sema in jaakum fasiqun binaba, manake katika ghazwatu Bani al-Mustalaq Mtume aliwampeleka mtu kule, ende kule akakusanye zaka sijui nini, basi akenda. Basi yule mtu kumbe ana vita na watu wa kule, hakuingia kule, akakaa kidogo, akajua kiasi cha kukaa huku na kurudi Madina nitakubalika mimi. Akaenda kumwambia Mtume salawatullahi alayhi wasalam, oh, watu wa kule wote wameritadi, kwa hivyo mimi nimenusurika, ningeuawa huko. Habari akapelekewa Mtume, lakini Mtume yule Mtume akampeleka Khalid bin Walid, hanenda Khalid ukalione hili jambo. Akaenda Khalid akapokewa vizuri kweli kweli, alikaribishwa ajabu ya Rahmani, akarudi vizuri, akaenda kwa Mtume akamwambia, oh, watu wa kule ni wazuri. Mwenyezi Mungu akaleta aya, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Akiwajilieni mtu na habari, fanyeni upekuzi, fanyeni upelelezi, msije mkawadhuru watu kwa ujinga, mkawapiga watu, mkawaua watu, kumbe hawana makosa. Tumefahamiana zuri eh? Kwa hivyo fa awwalul fajri fajrun kadhubu. Kwa hivyo alfajri ya pili hii ndio ya kweli, na inakuja kazana bisarhan, inakuja ikija ile tayari ndio pale sasa alfajiri inaingia. Kwa hivyo inategemeana na kila nchi, kila nchi ina alfajiri yake. Alfajiri si moja, kila nchi ina alfajiri yake na kila mahala pana alfajiri yake. Alfajiri ile ikiingia tu basi hufai kula tena kama Ramadhani, isipokuwa kama Sunan Abi Daudi inavyosema, ukiwa umeshika kadah, kopo, glasi, kikombe, kwa mfano kikombe chako cha maziwa umekishika mkononi, ndio unaweza ukanywa. Sio kwamba kitayarishwe, hapana, utakuwa umefungua. Sijui mmenielewa vizuri. Haya ni maneno ya kifiqhi na yako katika hadithi, na nimeeleza rejea, mtu ende katika Sunan Abi Daudi atakuona maneno hayo, kitabu sahihi kabisa. Ikitokea alfajru sadiq, basi hakuna kula. Sio kwamba nitelekee chai kidogo, hapana, wakati umeshakwisha. Tumefahamiana vizuri. Isipokuwa ukiwa maji yako mkononi, tumefahamiana, unaambiwa usirudishe. Mtume anasema hapana, kunywa. Haya, sijui nimeeleka hapo. Ehe. Basi usiku unarefuka hivyo au unaingia hivyo katika kusi na kaskazi. Kwa hivyo kuna siku ya kusi au kaskazi, usiku unazidi, mchana unapungua. Siku nyingine mchana unapungua, usiku unazidi. Hii ni dalili za kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wanasema, na maneno haya zaidi alisema ni Zamakhshari rahimahullahu ta'ala, asema ni kupatikana giza katika mahala penye mwangaza kwa kupotea kwa jua, na kupatikana mwangaza katika mahala pa giza. Asema hili ni kama nyumba iliyofungwa. Basi nyumba iliyofungwa ikiwa utaweka taa kule inakuwa na kiza, ikikosekana taa. Wajhi huu umetajwa ni Imamu Zamakhshari rahimahullahu ta'ala, lakini amesema wajhi huu wake hauna nguvu, Lakini amesema Imam Zamakhshari, dhalika bi anna Allah, hayo jambo lilivyo, bi anna Allah yuliju al-layla fi an-nahar, anautia usiku katika mchana, wa yuliju an-nahara fi al-layl, wa anna Allah samiun basir. Dhalika, jambo lilivyo, bi anna Allah huwa al-haq, kwamba Mwenyezi Mungu ni wa kweli, wa anna ma yad'una min dunihi, na kile wanachokiabudu kisichokuwa Mungu, huwa al-batil, ndio hakuna kitu. Wa anna ma yad'una, na kwamba kile wanachokiabudu min dunihi, asiyekuwa Mungu. Mtu akaabudu kitu chochote kile. Watu wanaabudu vitu vingi duniani, watu wanaabudu mpaka nyoka. Ili mmelikuta India, India mtu anaabudu nyoka. Una habari wewe? Safiru eti fa fil asfari, safiru fa fil asfari khamsu fawaida. Safirini mtaona mambo eti. Sasa kuna nyoka kuku nini? Mtu pia hupewa msaada, basi akasema basi mimi nitakufanya wewe uwe Mungu wangu. Mambo ni makubwa, watu wanaabudu vitu vingi, wachilia mbali watu wanaabudu mizimu. Naam, watu wanaabudu mizimu, watu wanaabudu pango, watu wanaabudu masanamu, watu wanaabudu kadha wa kadha. Watu wanawaita watu tu kwa sababu ya kwamba kuna wema fulani, wakamwambia ahsante Mungu. Haya yamefanyika kufanyika hayo. Hasa mtashangaa lipi? Mtu kasoma, mtu mkubwa, sasa asante Mungu. Mambo haya utasemaje jamani? Tuombe Mungu salama na stara bwana. Tujue kwamba riziki inatoka katika mkono wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Dhalika bi anna Allaha huwa alhaq. Hayo yote uliotajwa jambo lilivyo ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye wa haki. Wa anna ma yad'una, na kwamba kile wanachokiabudu au wanachokilingania min dunihi, asiyekuwa Mungu, huwa albatilu, ni bure, ni batil. Batil ni bure, hakuna kitu. Tumefahamiana zuri eh? Manake mtu utakuta kwa mimi niko kule nimekwenda India, niko hospitalini haya mambo achekesha kweli kweli. Basi niko hospitalini kubwa kabisa, hospitali kubwa kubwa kweli. Basi kuna picha pale, basi mtu anakuja msomi kabisa, kwanza asujudia ile picha pale, asujudia ile sanamu iliyoko pale, atie kile kijidude chake hapa, ende kazini. Namna hiyo ndio hali iliyoko, na huwezi kumwambia mtu anaamini hivyo, utafanyaje? Wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, ni batili tu. Wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu huwa alaliyu, ndiye aliyoko juu, alkabir, mkubwa. Alam tara, hapa tuache kwa sababu kuna neno tara, na tara halifasiriwi kama lugha inavyoeleza, ili nieleze kwa nini halifasiriwi hivyo. Tumefahamiana zuri? Si tara inatoka katika nini? Raa, sio au sivyo? Naam. Raa sifili yake madhi si raa. Sasa raa nkufanya nini? Sasa hapa tuache kwa sababu neno lenyewe, ili tuje tulieleze linavyofasiriwa na kisha tueleze sababu zake. Kuna mingine si tueleza sababu zake kwa sababu tutaachana mno katika aya hii. Yale ambayo tutaachana sana hatutoweza, wengi watakuwa wako mbali na sisi tuko mbali, haina haja, twende hivi hivi. Wafaqana Allah hi bimani'in wala taqta'na anhuma biqati' birahmatika ya arhamar rahimin. La ilaha illa Allahul azimul halim.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illa Allah rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب العرش الكريم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi Wa rabbul arshil azim. Nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah.
نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ahsantum wa.